Simba Sports Club wanapata matokeo ugenini dhidi ya Ihefu kwa mara nyingine tena. Wanashinda mabao 2-0. Baleke anaingia kambani tena mara mbili. Moto wa Baleke sio wa kawaida. Amekuja kutishia amani kwa upande wa mkongomani mwenzake pale kwa wananchi. Baleke moto huo alioanza, lakini Simba kupata ushindi tena kwa mara ya pili pale Mbarali Mbeya.
Ukiangalia Baleke ni mchezaji mzuri na ni professional player. Ametoka kwenye timu ya TP Englebert Mazembe. Ni timu ambayo kukiitaja katika kanda hii ya Afrika ni timu ambayo tishio. Na ukiangalia Baleke akuanza tu ushindani sasa hivi yeye pamoja na Mayele. Ushindani ulianza tangu kipindi yuko zake Kongo, kipindi akicheza timu ya TP Mazembe na Mayele akiwa yuko AS Vita na alikuwa akishindana magoli na Baleke alikuwa akichukua kiatu akiwa mbele akimzidi kwa goli moja I think. Kwa hiyo Baleke moto wake ni mkubwa, na ukiangalia ni mtu ambaye amekuja nusu msimu na anaonyesha umahiri kuweka hat-trick zake namna hii, hat-trick mbili. Ameweka hat-trick ligi kuu, ameweka hat-trick kwenye kombe la FA. Na ni historia kubwa ya mchezaji mmoja kuifunga timu moja goli 5. Ihefu ambao ni wanajiita Mbogo Maji. Ni timu ambayo inawasumbua Yanga. Imewapiga kwao pale Mbarali. Lakini leo Simba kwa kikosi ambacho alichokipanga leo na wamepata ushindi wa goli 2 pale Mbarali Estate. Ni jambo sana la kushangaza na ni jambo moja kubwa sana na ni jambo la kupiga hatua. Tukija kwa upande wa Baleke, mimi namuona yuko moto sana kwa sababu amekuja nusu msimu lakini anaonekana yuko moto. Sipati picha angeanza msimu, angeanza kwamba ule msimu wa 22 23 angeanza nao, na imani mpaka sasa angekuwa na magoli takriban 20 22, tungemuita Haaland wa Bongo au Haaland wa Tanzania. Kwa the way aina ya uchezaji wake apishane na Baleke kwa sababu Wakongo ana sifa ya kusprint mbio. Na ukiangalia Baleke ni mtu wa mikimbio, ni mtu wa yani ni mtu wa kutengenezea nafasi. Yani Baleke anakuonyesha nipe mpira sehemu hii ili mimi nikafunge. Kuna striker mwingine anakupa wakati mgumu wa kutoa assist. Ukiangalia Chama sasa hivi assist zake anazipiga tu kama anamwaga maji, anaweka tu bana Baleke anamuonyesha bana bro niekee hapa, anaweka anapachika kambani. Licha tu assist anafunga magoli magumu ambayo wewe unadhania kwamba ili goli hawezi kufunga, yeye anapiga magoli ya kichwa, anapiga magoli ya tikitaka. Kama leo goli alifunga goli la pili ni goli la kushangaza sana. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mahiri na imani msimu ujao Simba wakichanga karata yao vizuri na imani wamepata mchezaji mzuri, kwa sababu leo pia Simba walikaa chini na Baleke na imani kwamba Simba mchezaji huyu Baleke atawasaidia sana msimu huu.
Mayele alikuwa ndio top scorer.
Naam.
Mpaka sasa hivi, lakini moto wa Baleke unaonekana kumwendea kasi Mayele. Inaonekana kama anamtisha hivi. Hii vipi tunahitaji kwenye mchezo?
Of course Mayele yeye amekaa anajisahau kwamba goli 15 ni nyingi. Lakini kwa mchezo wa mpira mechi tatu tu mtu akifunga goli 3 ana goli 9. Akichanganya na goli zake 7 ana goli 16. Unakuwa amekuzidi goli moja. Kwa hiyo asikae kabweteka kwa sababu mechi zimebakia kidogo, siku ni 5 na ligi kuu ni ngumu. Na ukiangalia Mayele ana mechi takriban 2 hajafunga. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine Mayele afunge buti sana. Baleke anakuja moto. Na ukiangalia kuna Chama wale ni watu wa kupika muda wote. Na Baleke akipata nafasi 4 ujue 3 atakuweka au 2 atakuweka.
Ufalme wa Mayele unaenda kuisha kwa sababu ya Baleke.
Na imani unaenda kuisha kwa msimu huu na msimu ujao akiendelea kubakia, na imani kivumbi kitaonekana.
Endelea. Kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasemwa ya kwamba baada ya matajiri wa Simba, mabosi wa Simba kuona kiwango cha Baleke kiko moto, wakaona wakae mezani. Tukumbuke ya kwamba Simba walimchukua kwa mkopo kutoka TP Mazembe kwa sababu ya kumjaribisha. Tujaribishe vipi? Atawasha moto ama vipi? Moto ambao ameuwasha Mayele umesababisha viongozi wakae mezani kumuongezea fedha tena na mkandarasi, yani wamnunue moja kwa moja, sio kwa mkopo tena. Hii Lauzinho imakaaje?
Ukiangalia kweli nani Baleke alichukuliwa kwa continuous loan.
Mm. Mm.
Nikisema continuous loan ni mkataba wa kuendelea wa muda mrefu.
Mm.
Na Baleke alitoka kule alikuwa ni majeruhi na amekaa vizuri na moto, nadhani moto mnauona.
Mm. Mm.
Na leo Simba walikaa mezani na kijana, wanataka wamalizane naye.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia pa timu ya TP Mazembe wana tatizo la striker na TP Mazembe imeyumba kidogo.
Mm. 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 Mm.
Na ukiangalia pia watani wao wa jadi ni watu wa kupita shortcut.
Mm.
Wanaweza kumalizana na mtu kule kule, alafu kumkashangaa tu mtu anarudi alafu anakuja huku.
Mm.
Kwa hiyo Simba kitu hicho hakitaki tena, na wamekaa na kijana leo na kimaongezi kijana inaonekana wameshamalizana naye.
Eh. Mm. Mm. Tayari mshanunuliwa moja kwa moja.
Ameshanunuliwa moja kwa moja, wanasubiri tu dirisha kubwa kijana mtangaze rasmi awe ni mwana Simba damdamu, na msimu ujao watu ndo watamjua Baleke ni nani.
Mm. Mm. Unadhani kwa nini Mazembe hawakung'ang'ania kama bwana kutokana na sisi hali yetu mbaya, mtu wetu arudi tu?
Huwa katika vipengele vya mkataba vina mambo mengi.
Mm. Mm.
Unaweza kumkataba mtu kampa mkopo, lakini endapo mchezaji akinifaa naweza nikamnunua.
Mm. Mm.
Kipengele kikakubeba wewe mnunuaji au mkopeshaji.
Mm.
Akiwa nzuri anaweza kufungwa na Simba kawaida, au Simba akiwa nzuri anaweza kumfunga Yanga mzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya haitabiriki na huwa ina masuala ya kiufundi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tusubirie tu siku ikifika, tutajua nani ni mbabe zaidi, kwa sababu mechi ya kwanza ilitoka draw.
Mm. Mm.
Alitangulia Simba kufunga goli moja la Okra Magic, na akaja akakomboa Stephane Aziz Ki,
Mm. Mm.
wenyewe wanamuita Gaucho. Kwa hiyo mechi ya tarehe 16 ni mechi ngumu, na ukiangalia zimesalia takriban siku 6 kucheza hiyo dabi hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tu si tusikilizie tu dabi itakuwaje, tutajua hiyo dakika 90 kwamba nani mbabe.
Mm. Watu wanakuambia ni vita ya Baleke na Mayele.
Ya Baleke vita na Mayele ya kwanza hapa alianza tangu RDG huko Congo.
Mm.
Ilikuwa ni vita kubwa na Baleke ilikuwa alishia kumpita Mayele kwa goli moja.
Mm.
Akachukua ufungaji bora. Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba vita ni kubwa, na ukiangalia sasa hivi ari inaenda mbio, na ukiangalia leo mechi na Ihefu Baleke kaeka goli 2 na magoli sio magoli tu, magoli mashauri.
Mm.
Au Ihefu mechi iliyopita siku 3 nyuma aliwatia goli 3 yeye peke yake, akaondoka na mpira takriban goli 5 kawafunga timu moja. Ni mchezaji ambaye alitengeneza historia katika timu ya Ihefu, kafunga goli 5 mchezaji mmoja kati ya msimu mmoja.
Mm.
Kwa hiyo Baleke ni mchezaji moto. Mara kwanza alikuja kidogo injury zilikuwa zinamsumbua, lakini nina imani ni mchezaji mzuri na ataleta ushindani sana yeye na Moses Phiri, na tukiongezea na nani na Fiston Kalala Mayele.
Mm. Utawala wa Mayele ndio umeisha?
Utawala Mayele na imani unaenda kuisha au unafukiziwa, kwa sababu Baleke anakuja kwa moto.
Mm.
Ukiangalia kaanza msimu katikati, tuseme dirisha dogo. Sipatii picha angeanza msimu pamoja na Mayele, sidhani sasa hivi angekuwa kama ana goli 15. Na imani angekuwa na goli hata 22 au 20. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mahiri sana.
Sikiliza, nataka niipige vizuri sababu niliingizia katika.